Nini? Zakayo shuka! Zakayo shuka! Kenya ni wewe na mimi.
Hello good people, karibuni sana. Guys, there is this two lovebirds and people have really really invested their time in this relationship. Kuna huyu jamaa anaitwa Idiongo Madaraka and Skurire. Skurire, she is from South Africa. Walipatana na Idiongo pale TikTok na wakapendana and venye walipendana Skurire akatoka all the way from South Africa akakuja Kenya kuona mpenzi wake Idiongo. And kitu yenye imestua watu, you know, people, watu huwa wanapendana, watu huwa wanapendana, but yani kitu yenye imefanya watu wengi sana wa invest their time in this relationship ni kuwa Skurire anaonekana she is from a well up family, ama we can say yeye ako sawa maybe kimfuko, naye Idiongo ako chini kimaisha sana. Ukiangalia anakaa ushago, anakaa nyumba ya matope. And guys, nilisema the last video nilisema he is poor, na watu wakaniuliza what is poor. Na for me poor yani ni mtu mwenye ako na maisha ya chini, that's what nilikuwa nataka kumaanisha. And nilisema hivyo cause wasichana wengi, si msichana utaona anaishi maisha mazuri huko nje, alafu anatoka huko anakuja all the way anaenda ushago kuishi huko mahali, yani unaona maisha iko chini, wale watu wanalima, wanapanda nini. Skurire venye alifika kule, yani hata alikuwa ajifunze mambo ya ukulima na nini kule mashambani. And guys, si hiyo imenileta hapa, but nimekuja hapa juu ya Idiongo video yake jana iliweza kuenda viral guys usiku, na hiyo video ilikuwa inastua sana, na Wakenya wengi sana wakakuja with a lot of reaction about this video. Na acheni niwaambie hii video guys, mi nilifanya kuichukua haraka haraka na sikuwa najua kuwa Idiongo atakuja kutoa hiyo video kwa wall yake, cause hii video watu wengi sana walireact na kwanza acheni tuisikize.
Kuongoza nyumba yako, kuongoza kijiji yako. Kwa nini? Kuongoza nyumba yako, kuongoza kijiji yako, kuongoza Nangili ndio kuongoza Kenya. Kuongoza Eldoret ndio kuongoza Kenya. Wacha kukaa hapo unangoja pastor akuombee. Wewe huna kichwa, wewe huna miguu. Wacha kungoja Ruto. Ruto ako na kichwa, pia uko na kichwa. Amkeni tujenge Nangili. Amkeni tujenge Kenya. Sisi wote ni viongozi wa Afrika, viongozi wa Kenya. Wacheni kulala ukingoja Ruto. Ruto hawezi tusaidia, hajatusaidia. Wewe ni kiongozi, mimi ni kiongozi, sisi wote ni viongozi. Kuongoza Nangili unaongoza Kenya, kuongoza Gongoni unaongoza Kenya. Wacha kukaa hapo kungoja Ruto, wacha kukaa hapo unangoja MP, wacha kukaa hapo ungoja pastor. Zakayo shuka, Zakayo shuka. Kenya ni wewe na mimi.
Zakayo shuka, shuka Zakayo, kuja chini. So guys, hii video ilileta a lot of reaction. Yani Wakenya jamani, Wakenya yani hamnanga time ya kupatia mtu. Yani mtu tu akishaeka video hivi, yani watu wanakuja na comments zingine zinaudhi, zinaudhi kabisa. So guys, kama nilijua hii post Idiongo ataipull down, guys, ningekuwa nishawachukulia hizo comment, but acheni niwapatie tu highlight ya comment zenye niliona pale. So niliona kuna mtu mmoja alikuwa anasema inakaa Idiongo huwa anarukwa na kichwa. And guys, it's sad, it's sad. Yani nyewe mkiangalia huyo mtu vyenye anasema, acha sasa vyenye anafanya akienda hivyo. You know, sometimes mtu huwa ana feel I have to say something na lazima angeshout cause hakuwa na ile microphone ati anaweza tumia microphone ndio aongee polepole watu wasikie. So alikuwa na shout cause alikuwa anataka hii information ifikie watu wengi, but mtu anaenda pale kwa comment section anasema yani ati aliangalia Idiongo hivi kutoka kitambo akajua ako na shida, ati huwa anarukwa na kichwa. Guys, mkisikiza hizo maneno zake vyenye anaongea tu vizuri, Ni mtu mwenye ako normal na anaongea kitu yenye inaeleweka na anaongelesha watu, anawaambia tafadhalini, acheni kukaa hapo mkiangalia Ruto. Hakuna time Ruto atatoka kule State House ama atatoka mahali yako akuje awafanyie kazi. Nyi mmekaa tu hapo kila siku mnamtetesha Ruto, mnasema ni Ruto, ni Ruto. It's the high time watu waamke, hata kama maisha imekuwa ngumu, eh? Amkeni mfanye kazi. Hakuna ati mshinde tu hapo kila wakati, oh Ruto, oh Ruto, eh? It's the high time you wake up na mcheze kama nyinyi, mfanye kazi. Hata hapo amesema Zakayo shuka, amesema cause watu huko, ukisikia huko kwa background watu wanasema Zakayo shuka, but na yeye ukiangalia nini yake, point yake ilikuwa kuambia watu waamke, acheni kuangalia magavana, acheni kuangalia ma MPs, amkeni tujenge nchi. Hivyo ndio Idiongo anaambia watu, but guys, it's so sad. It's so sad kuona watu wanaenda na comment mbaya pale. Idiongo hangetoa hiyo video, but alitoa juu ya comment za watu na kuambia hiyo comment section ilikuwa imechafuka. Yani comment section watu hawana huruma hata kidogo, eh? Ati no wonder Skurire alifika ukakuwa mgonjwa. Watu wanasema no wonder alifika ukakuwa mgonjwa, nilijua tu huwa kichwa yako si mzuri. Guys, mtaacha hii tabia lini? Wakenya, mtaacha hii tabia lini? Sometimes sikizangeni mtu anasema nini kitu, si kuona tu video hivi na hata hujasikia, unaona mtu anaenda akirecord kama anaenda haraka, ati mnasema mtu amerukwa na kichwa. Tafadhalini kuweni na utu, kuweni na karoho ya utu. Watu wengine walikuwa wanatagi huyo Skurire, wanamtagi, wanamwambia hebu angalia mwanaume mwenye ulichukua. Yani hata watu wengine sana wako na wivu sana. Some people are so so jealous. Haizi taka huyu msichana ashatoka kule, at least ajaribu kubuild maisha ya huyu kijana. Wakenya, tafadhalini. You know, social media it's very good, but sometimes hata mnafanya mtu aweze akuwe wazimu, na kama hata akuwa wazimu. Yani mna comment negative, mtu anajaribu tu kwa kusema kitu, anaambia watu amkeni tufanye kazi, it's the high time now we wake up. Tuache tu kuangalia ati the government nini. Tuamke sisi, tucheze kama sisi. So guys, it's sad. Acheni tu tukuwe na roho nzuri. Acheni sometimes tukuange positive. Ah, hii simu yangu sijui inaenda wapi. Acheni tukuange na ile roho ya kukua positive kidogo. We build our country. Tutakaa hapo tutamwangalia na nakwambia Zakayo hashuki. Zakayo hashuki. Huyu atashuka ile time tu term yake itaisha. So it's the high time tuamke, tuache tu kulala hapo tukisema oh, ilienda ikakua. It's the high time kila Mkenya aamke acheze part yake, venye tu Idiongo amesema. Guys, huyu kijana alisema hivyo na alikuwa anasema hivyo, si ati ni wazimu, anasema ukweli. Kila Mkenya aamke acheze part yake, tujenge taifa. Amkeni ndugu zetu. Ni ndugu mimi ni wale watu wenye tunaambiwa tuimbe, tunaweza ambiwa tuimbe wimbo wa taifa tukue hata tulisahau kitambo. But it's the high time we wake up. Tufanye zote bidii. Tuamke sote tufanye bidii watu wangu, tujenge nchi, tujenge taifa. So guys, mi nawapenda sana. You know, hiyo video niliona na nikajua hii video kulingana na reaction za watu lazima ningeichukua. Lazima ningeichukua nikuje nayo hapa ndio pia nyinyi muone. Cause watu si wazuri. Watu si wazuri, wanaweza wakakuharibia maisha yako. Hata walikuwa karibu kuharibia Skurire with those negative comment. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana. Hata nikiongea hivyo najua si kila mtu ako hivyo. Watu wengine tuko wazuri sana, like people have really supported these two. Watu wamewasupport sana. Nimewaona kwa interview ya Ringogi, Oga Obinna, and a lot of people have really really loved this couple. Na watu wengi sana kama MC Chris aliwaambia if you happen to do a wedding, mimi nitakuja nitakuwa MC na sound yote nita provide. Alisema yeye ndio atapeana sound. That means hakuna kitu atalipa hata nini, atawafanyia MC na kila kitu about sounding and whatever ata provide. So guys, tuseme nini? Tuseme nini?
Tuwaombee Mungu akuwe pamoja nao, aprotect hiyo love. And guys, you know this girl, huyu ni msichana mwenye amependa huu kijana tu akiwa na watoto watatu, mm? And not because of money. Huu kijana hana kitu, yani amempenda from the bottom of her heart. Yeah, so guys, acha niwaachie hapo, bye bye. Nitashinda nikiwaambia bye bye, alafu yani stories zinakuja. Nawapenda sana. See you in the next video. Kindly subscribe. Bye bye.